Tikisa tikisa.
Basi kama umemaliza basi niongee jambo moja.
Sawa.
Tunamshukuru Mungu. Tunaendelea tukiwa kwenye zawadi kwa ajili ya yatima na wajane na wasiojiweza. Sasa hivi ni zawadi kwa wanafunzi wote wanaoabudu mahali hapa kuanzia chekechea mpaka sekondari. Na hii pia ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu katika mwaka huu, na ni mshirika mmoja na familia yake amejitoa kwa ajili ya kuwabarikia watoto. Na hili ni jambo zuri na mwendelezo. Ndio maana sisi kwetu tumesema kauli mbiu yetu 2025, furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Kwa tunaiona hii mwaka huu furaha ya Mungu, Mungu amecheka. Tunaziona nguvu za watakatifu wa Bwana wakifanya vitu, maana kutoa ni nguvu. Bila nguvu ya rohoni huwezi ukatoa. Lazima uimara rohoni ndipo ukamtolea Mungu aliye hai. Watu wengi ni dhaifu rohoni, hata kutoa inakuwa shida sana. Iwe kwa mshirika, iwe kwa mchungaji. Ukiwa dhaifu rohoni huwezi ukafanya chochote cha kimungu. Kwa tunashukuru sisi, tunaomba neema ya Mungu siku zote. Tutembee katika njia ya kumpendeza Mungu na katika kutembea mapenzi yake, ili furaha yake izidi kuwa nguvu yetu siku zote. Kwa tunaombea watoto hawa pamoja na huyo aliyefanya hilo jambo, Mungu azidi kumbariki, na watoto kwa kuwa wametoka madhabahuni pa Bwana akawafungue fahamu zao ili wakazidi kufanya vizuri shuleni. Maana hivi vitu ni vya madhabahu, mipango yote ya adui shetani kashindwe vibaya. Tunaomba watoto wetu wakazidi kufunikwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na akafanye vizuri kwenye masomo yao yote kuanzia chekechea mpaka sekondari. Tunatamani watoto kutoka hapa wakawe vizuri sana, ili wafanyike kwa mawaziri, kwa madaktari, kwa marubani, kwa mainjinia, kwa maprofesa.